Vipi ndugu yangu?
Ah,
Pumzika.
wacha niweke kwanza kalio chini.
Mambo
Ah, poa mzima. Jua linawaka mpaka sioni pembeni, naangalia na kukwenda tu eh.
mzima sijui.
Ah, okay.
Sasa unaona kama hivi sisi tumetulia kwenye kivuli hapa tunasubiri masaa yaende kidogo.
Na mimi naona. Niambie vipi?
Gudi wapi?
Ah, naelekea huku nyumbani.
Ah, ndo narudi mtaani.
Mm.
Ah, mimi mwenyewe hapa.
Yapokeza ise. Ah.
Yaani nimeamka na over fulani hivi. Yaani kichwa kina kama kinagonga gonga ila sasa hivi angalau.
Ulienda kunywa wapi tena na wewe?
Hmm?
Ulienda kunywa wapi?
Bwana. Sasa kwenye pati yake hivyo jamani pale wewe pale kwenye pati yake hivyo au jana umesahau mambo yalivyokuwa mengi.
Mm.
Eh?
Ulikuwepo wewe?
Kwenye pati?
Mm.
Kwenye pati mimi mbona nimekuwepo?
Ah, mimi sijakuona.
Hii acha masiara bwana.
Eh.
Ah. Mimi nimekuwepo pale, nilikuwa nimekaa na kina Nanga na kina Anko Musa huku kwenye nanili huku.
Hmm.
Eh?
Haki mimi sijakuona.
Hujaniona?
Haka.
Na kuna muda tumeenda tumeperform.
Eh, wewe mwenzako nilikuwa nimelewa. Eh, sikumbuki chochote.
Oh.
Yaani kama ulikuwepo pale sijui wewe Nanga alikuwepo sijui, yaani sikumbuki.
Ukumbuke.
Mm.
Ila unakumbuka ulikuwa na nani?
Nakumbuka nilikuwa peke yangu.
Rafiki yako wapi bwana? Ulikuwa na rafiki yako yule? Ulikuwa na rafiki yako.
Ah, nakumbuka nilikuwa naye baadaye sijui aliondoka sijui.
Eh, sasa yule aliondoka na Musa.
Basi ni ndo. Eh. Hmm. Wewe ndo unaniambia sasa hivi hata sielewi kama ondoka na nusu.
Eh, yule kaondoka na Musa.
Yule naye. Hmm.
Eh, sema bwana ukiachana na yote ile pati ndugu yetu bwana kaifanya kwa sababu vinywaji vilikuwa ni vingi, vinywaji vya kutosha, msosi.
Hmm.
Mimi ujue nyama niliacha. Yaani kuna muda watu wanakuja kuchukua sahani nyama bado zipo.
Nakwambiaje? Nakwambiaje?
Mm.
Yaani pale Kevo alichofanya pale, kafanya kutukomoa.
Mm.
Kwamba ukiwa na mistress yako uende pale ukaitoe. Ukiwa na njaa njaa zako ndio pale ukashiba mpaka wacha chakula. Kevo kajipanga.
Ah, alijipanga.
Sijui kauza kiwanja yule au shamba.
Alafu kuna wengine mbona hadi kuna wengine walibeba, alafu tena akawa anasisitiza watu wabebe kwa wingi. Yaani vya makuku sijui alichinja kuku aina gani?
Basi mwenzako mimi. Unajua mimi nikishakuwa nisha na vitu kichwani, habari za kula mimi
Eh. Haufuatilii.
aka ni abobia nijue bia iko wapi, imeisha iko wapi, ndo nipige basi. Kwa hiyo amini je, sikumbuki chochote.
Ila sasa di
Mm.
ukiachana na jana unanilije mpaka shoga yako yule anatoka pale anaondoka na Musa. Mimi nilibaki na wewe ujue. Au kumbuki?
Yaani mimi nibaki na wewe?
Eh.
Eh.
Tulibaki wote na kuna mambo ukaongea pale.
Mimi
Ukaongea kwa sana. Sasa mbona hapa? Wewe ukumbuki kabisa?
haki sikumbuki.
Ah, kumbuka vizuri bwana. Yaani baada ya shoga yako kuondoka pale.
Yaani ninavyokuambia je, sikumbuki na maanisha. Eh, nikumbushe hapa. Pengine labda
Hadi yale uliokuwa unaongea tulioyafanya yale ukumbuke.
umefanya manini?
Ah, tulikaa tu tukaa yani kanywa pale nini. Eh, na mimi
Hizo habari za kunywa nakumbuka mimi jana nimekunywa tena nimekunywa. Ila vingine sikumbuki.
ndo anasema tulikuwa wote na mimi yani nisizunguke sana. Mimi bwana jana tulivyokaa nilikuelezea moyoni, wewe mwenyewe ukaniambia kwamba upo tayari au vipi? Umeona? Na mpaka ukadai nikupeleke wapi? Kwako. Umeona?
Na ukanipeleka.
Eh, au wewe umeamka umejikuta kwako?
Mimi nimeshangaa tu niko nyumbani, sijui hata wanaita nani.
Mimi ndo nimekufikisha hadi kwako.
Kwa mimi nilikwambia kabisa wewe niko tayari.
Eh, mbona umesema kabisa mwenyewe unanipendaga kitambo tu. Kweli?
Ah!
Mimi
Mm.
kweli pombe sio chai, walai pombe sio chai. Mimi
Kanikisi pale na nisema mimi ndo nikaona siwezi kutumia nafasi ile kisa eti wewe umelewa na nini.
Haki ya Mungu.
Kweli mimi nimekufikisha kwako, nimeenda nimekuweka pale, umenipiga piga mabusu na nini, nikaona sasa hapa kuliko kusema na kutumia tu, bora je, mimi nakuelewa, yani tuliyaongea jana tuje.
Unajua nini Jay?
Eh,
Yaani bora vile vile jana ambapo nilivyokuwa nimeelewa vile tungemaliza kila kitu.
eh,
Kweli tena nisinge kulaumu kwa chochote kile, yaani chochote kile nisinge kulaumu. Tungemaliza kila kitu.
ah,
Sababu jana je nilikuwa na stress hizo. Na ndio maana nilielewa mbwe. Na hata naongea hapa mwa sikumbuki. Mimi mwanza kwa habari za mahusiano. Hapana. Na niliongea vile kwa pombe ile.
mm.
Kama niliongea yote na kufanya yote yale, ilikuwa pombe. Habari za mahusiano mimi sitaki. Wanasemaga mtu ukielewa naongea ukweli, mimi nakataa. Ile sio kweli. Ila kama jana vile vile nilivyokuwepo nimeelewa, ungemaliza kila kitu, hata usingevunga. Kila kitu ungemaliza fresh.
Ah, yani ila si unakumbuka kama tumeahidiana, yani siku wa wapenzi na
Mimi sikumbuki kitu, ndo kwanza nanihadisia hapa, ndo maana kwambia ni bora tungemalizana tu ile ile nimeelewa tungemalizana.
basi achana na ulivyolewa, yani tunaweza tukaendeleza mahusiano yani ika
Ah, mimi je, mahusiano hapana. Mahusiano mwenzako nishayakataa. Yaani wenyewe tu amenikataa na mimi nimeyakataa, nimeyatupilia huko. Yaani ni kila kitu ambacho mimi kwenyewe kinanikataa. Kikiona hivi kinani na mimi aka yapite huko nipite huko.
sasa si ya mwanzo mahusiano ya sasa hivi anaweza akabadilika.
Yaani tu hata mapya sasa hivi siyataki. Wanaume ni wale wale, je, sitaki.
Ah, ila mi nikajitunza jana, nikaona umeelewa, labda nisikutumie itakuwa vibaya
Hapo ndipo lipofeli. Ungemaliza.
eti eh.
Mm.